Assalamu alaikum. Leo nimewaletea recipe ya zebra cake. I hope mtapenda na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Kwenye bakuli weka mayai matatu, kikombe kimoja kasorobo sukari, vanila vijiko viwili vidogo. Changanya dakika 5 kutumia mchapo. Pia unaweza ukatumia mwiko kama hauna mchapo ama pia mashini. Changanya tu mpaka sukari iyeyuke. Utachukua kama dakika 5 kama utatumia mchapo. Sukari ikishayeyuka utaweka mafuta thuluthi ya kikombe. Na vikombe ninavyotumia ni hivi kama mnavyoona, ni measuring cups na vijiko ni measuring spoons. Vijiko na vikombe maalum vya kupimia utaweza kupata duka yoyote ya vyombo na bei yake ni rahisi sana. Changanya vizuri kisha weka maziwa kikombe kimoja kasorobo. Baada ya kuweka maziwa yako, changanya vizuri ili maziwa iweze kuchanganyika na mchanganyiko wako wote. Kisha utaweka unga. Utahitaji unga wa ngano vikombe viwili kasorobo, na utaweka na baking powder, utahitaji kijiko kimoja kikubwa. Utachekecha unga wako na baking powder kwa sababu ukichekesha unga wako itafanya keki yako ikiwe laini sana, na unaweza ukatumia ile kiru ya kuchekechea kitu yoyote, aina yoyote ambayo uko nayo, si lazima utumie kama hii ambayo mimi ninatumia kwenye video. Utachanganya vizuri na uhakikishe kuwa hakuna madonge madonge ya unga kwenye mchanganyiko wako. Na baada ya kuweka unga usichanganye sana kwa sababu keki yako itakuwa si nzuri ukichanganya sana. Changanya tu mpaka unga ipotee. Ikishapotea, stop kuchanganya na mchanganyiko wa keki uko tayari. Chukua mchanganyiko wako, gawanya mara mbili. Mimi kama mnavyoona nimeweka kwenye bakuli mbili. Kisha weka cocoa powder kwenye bakuli moja. Nimeweka cocoa powder vijiko viwili vikubwa na kijiko kimoja kikubwa maziwa. Nachanganya vizuri, nataka kupata mchanganyiko wa chocolate na vanilla ili tuweze kutengeneza zebra cake. Utachanganya vizuri kama hivi unavyoona. Ikishachanganyika utastop, na nitahidi nachukua spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu inachanganyika vizuri. Chukua baking tin yako. Mimi nimetumia baking tin ya 8 inch, nimepaka siagi na unga kwenye sides ili keki yangu iweze kutoka kirahisi kwenye baking tin baada ya kuoka. Na kama mnavyoona mchanganyiko wangu wa vanilla na chocolate nimeweka kwenye piping bags. Kama hauna unaweza ukatumia vijiko tu, utaweka kama vijiko viwili vya vanilla, vijiko viwili vikubwa vya chocolate, mchanganyiko wa chocolate. Utaendelea hivyo hivyo. Mimi nimetumia piping bags kama mnavyoona. Naweka mchanganyiko wa vanilla kisha chocolate kisha vanilla chocolate mpaka nimalize mchanganyiko wangu wote. Na sasa mchanganyiko wangu wote umeisha, ninapiga piga baking tin ili nitoe kama kuna bubbles. Kisha ninachukua toothpick ama kijiti yoyote ambayo uko nayo, hata kama ni kisu pia ni sawa. Utapitisha pitisha hivyo kwa juu kama unavyoona kwenye video, na usiingize mpaka ndani. Kwa juu tu utengeneze alama alama kama hivi ili Keki yako ikuwe na muonekano mzuri. Na baada ya hapo utapiga piga tena baking tin yako ili kutoa kama kuna bubbles, na utabake kwenye oven 150 degrees Celsius, moto wa chini peke yake, kwenye raka ya katikati ya oven dakika 40 hadi 50, ama mpaka keki yako iive. Na keki yangu kama mnavyoona nimepika na moto wa chini peke yake na imepata rangi mpaka kwa juu. Kama keki yako haijapata rangi kwa juu, utaweka moto wa juu kidogo ili ipate rangi. Kama oven yako moto wake wa juu si kali sana, basi unaweza ukaweka keki yako kwenye oven 180 degrees Celsius, moto wa juu na chini, dakika 40 hadi 50, na keki yako itakuwa tayari. Utawacha kwenye baking tin dakika 10, kisha utaitoa kwenye baking tin na utawacha ipoe vizuri. Keki yako ikishapoa iko tayari kuserve. Utakatakata, na sasa mimi ninawakatia ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona inakaa kama hivi kwa ndani, inakuwa na alama alama za chocolate na vanilla kama hivi, ndio maana inaitwa zebra cake. I hope umependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa basi usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka video mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.